Akiahirisha rufaa hiyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhili Mbelwa amesema rufaa hiyo itaendelea kusikilizwa Januari 17 na kabla siku hiyo itatajwa Januari 9 ili kuona kama tangazo limetolewa kwa wajibu rufaa wawili ambao hadi sasa hawajafika mahakamani. Katika rufaa hiyo namba 155 mkwaju 2022 inayosikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, mbali na Sabaya, wajibu rufaa wengine ni Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Mbali na Sabaya ambaye amewakilishwa na wakili Fauzia Mustafa, mjibu rufaa wa pili Enoch Mkeni alikuwepo mahakamani hapo, huku mjibu rufaa wa tatu John Aweyo ambaye hakuwepo mahakamani amewakilishwa na wakili Fridolin Bwemelo. Hakimu Mbelwa amesema kwa kuwa matangazo ya hati ya wito mahakamani yameshatolewa mara mbili, yatatolewa kwa mara ya tatu ili wajibu rufaa wawili ambao ni Macha na Msuya waweze kufika mahakamani na shauri hilo kuendelea kusikiliza tarehe iliyopangwa. Wakili Bwemelo kwa niaba ya mteja wake na Mkeni ambaye hakuwa na uwakilishi mahakamani hapo wameomba kupatiwa mwenendo, hukumu na nakala za vielelezo vilivyotolewa katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 na mahakama ya chini ili waweze kujiandaa kwa ajili ya kusikilizwa. Naye wakili Fauzia anayemwakilisha mjibu rufaa wa kwanza Lengai Ole Sabaya ameomba kupatiwa nakala ya vielelezo vilivyotolewa katika kesi hiyo iliyokuwa inasikilizwa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha, hati ya mashtaka ya kwanza pamoja na hati ya pili iliyofanyiwa marekebisho. Wakili wa serikali mwandamizi Akisa Muhando ameiomba mahakama kutaja shauri hilo Januari 9, 2023 kabla ya tarehe ya kusikilizwa ili kuona endapo tangazo limetolewa na wahusika wamelipata. Rufaa hiyo dhidi ya Sabaya na wenzake inapinga hukumu iliyotolewa Juni 10, 2022 na hakimu mkazi Patricia Kisinda wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha iliyoachia Sabaya na wenzake sita waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 katika mahakama hiyo ya chini. Kutoka Arusha, Anna Tadei, EATV.